Naam, habarini za muda huu. Leo Mwalimu Razaki Muba hapa nimewaandalia ujumbe kwa wazazi. Na hii natamani kila mzazi aiangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu kuna kitu cha kujifunza kutokana na mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea hapa ulimwenguni, especially katika masuala mazima ya sayansi na teknolojia. Ujumbe huu utajikita zaidi kuonyesha kwa namna ipi tunaweza tukabadilisha mifumo yetu ya kuwalea watoto wetu, especially katika kupambana na changamoto ya tatizo la ajira, lakini na tatizo la kimazingira katika ulimwengu ambao tuko nao. Kuna mwanasayansi maarufu sana ambaye anaitwa Albert Einstein. Nafikiri watu wengi wanamfahamu. Kati ya falsafa zake au misemo yake, kuna mmoja anasema kama utamjaji samaki kwa kushindwa kupanda juu ya mti, basi ataishi maisha yake yote akiamini kuwa yeye ni mpumbavu. Wote tunajua kwamba samaki yeye ni kwake ni baharini. Kwa hiyo ukimleta mchikavu alafu ukamjaji ukamlaumu kwamba hawezi kupanda juu ya mti, nafikiri utakuwa unamkosea sana. Sasa hii inafanana kabisa katika maisha yetu halisi, especially katika mfumo wetu wa elimu. Na ndio maana nikasema huu ujumbe ni kwa wazazi. Nasema msemo huu unamaanisha wakati tunalaumu watoto wetu kwa kushindwa kufanya vizuri katika masomo yao shuleni, na tukiamini kuwa ndio kipimo halisi cha uwezo wa vipawa na talanta za watoto wetu. Wazazi tumekuwa tunawakosoa sometimes, wakati mwingine tunawatenga watoto wetu kwa sababu ya kushindwa kufanya vizuri katika masomo yao. Lakini leo niwakumbushe kitu kimoja tu. Shule ni sehemu ndogo sana, ni sehemu kipengele kidogo ambacho kinapima uwezo wa watu kwa engo ndogo sana, labda uwezo wa kuandika, uwezo wa kufanya mathematics na nini. Lakini kwa mujibu wa wataalamu wa saikolojia kuna zaidi ya aina 6 ya uwezo wa kiakili ambao kila mmoja uko tofauti kabisa na unahitaji kulindwa na kulelewa kwa namna yake. Kwa hiyo shule yenyewe inashughulika na mambo machache sana, na hii inasababisha kupoteza vipaji vingi pamoja na ubunifu mwingi kutoka kwa watoto wetu. Na inafikia hatua inawaaminisha kwamba wao hakuna wanachojua kwa sababu walifeli katika masomo yao. Hivyo wazazi tunapaswa kuwa macho na kuangalia watoto wetu kwa jicho la tatu ili tusipoteze vipaji vyao ambavyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu alivyotuumba alisema nendeni, lakini kila mmoja akampa gift, kila mmoja akampa zawadi. Ambia zawadi hii ndio itakayokufanya wewe uweze kuishi. Na ndio maana unakuta kila mmoja ana kitu cha tofauti ambacho kinamfanya yeye awe mtu wa thamani katika haya maisha. Na hii mara nyingi inatokana na vipaji ambavyo tunavyo. Nasema pia tupo kwenye dunia ambayo kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanayoendelea duniani hapa, yanasadikika yamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kukosekana kwa ajira. Hivyo basi ubunifu na vipaji ndio silaha kubwa itakayowasaidia watoto wetu katika kukabiliana na changamoto za maisha. Kwa hiyo mabadiliko haya sio ya kuyalalamikia tena. Ni ngumu sana kubadili mfumo, lakini ni rahisi kubadilika wewe ili kuendana na mfumo. Kwa hiyo kama wazazi kwenye hili tuwe flexible, tuwe na uwezo mkubwa wa kubadilika, kuona sasa kwa jinsi gani tunaweza kuvilea vipaji vya watoto wetu, kuona kwa namna gani tunaweza tukawalea watoto wetu katika misingi ya kuwafundisha na kuwaboreshea ili waje kuwa na kesho ambazo ni nzuri. Ikumbukwe tupo kwenye dunia ambayo watu wenye kuleta mabadiliko inahitaji watu ambao wanaleta mabadiliko na sio wenye sifa kubwa ya elimu. Whether una degree, PhD, sawa, sisi wote tutajua kwamba wewe umesoma, lakini unafanya nini? Mchango wako ni upi katika kuleta maendeleo katika jamii? Ifikie wakati kwa mzazi, mbali na kufanya uwekezaji kwenye elimu iliyoko kwenye mfumo rasmi, tunapaswa kuwekeza kwenye masuala ya ubunifu na vipaji, nafasi vipaji vya watoto wetu. Mwisho, dunia haihitaji wafanyakazi kwenda kuajiriwa, bali inahitaji watu wenye uwezo wa kugeuza changamoto kuwa fursa, hatimaye kuwasaidia kujikomboa na kukomboa watu wengine. Mwisho kabisa, sina la zaidi, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu abariki watoto wetu.